Kwani usingekubali tu kutia sahihi ili mimi nifanyiwe tu upasuaji? Maana hii hali mimi imenichosha. Nachoka, naumwa. Yaani kila siku nazidi tu kuwa dhaifu. Ni bora tu ungekubali kutia sahihi. Maana kama ni mtoto, mimi nakuruhusu tu uzae na mwanamke mwingine, ili tu mimi nitolewe kizazi niwe katika amani. Naumia. Hili tatizo mimi linanitesa. Naomba nielewe mume wangu Bosco.
Pole sana mke wangu, najua unavyoumia, lakini mimi ninakuahidi utapona. Utapona, kila kitu kitakaa sawa. Mimi sipo tayari kufanya upasuaji. Dawa mbona zipo? Unajua siku hizi hawa madaktari wanawahi kufanyia watu upasuaji tu, hawajaprove tatizo vizuri, wanataka wamfanyie mtu upasuaji. Mimi nataka nikwambie kitu, watu wanapona wenye matatizo kama haya bila upasuaji. Nimewashuhudia na wapo.
Inawezekanaje sasa mtu kupona bila upasuaji?
Linawezekana kwa sababu wapo waliofanya.
Mimi hata siamini. Na hivyo unavyovitumia mimi naona kama vitachukua muda mrefu mpaka kukamilika.
Hapana mke wangu, si muda mrefu. Ninakuahidi nitasimama hata kazi, nitachukua likizo ya muda kwa ajili yako mpenzi wangu. Utapona na utakaa sawa, utapata mtoto, na mimi nahitaji tupate watoto mimi na wewe. Lakini tukiondoa uzazi, unafikiri itakuwaje? Furaha yetu itakuwaje? Tunataka watoto wetu wacheze cheze hapa, na ndio itakuwa amani yetu. Pole sana, pole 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 pole. Najua unavyoumia, pole. Dawa itapatikana na kuahidi utapona, siku sio nyingi. Najua unapitia katika hali ngumu, niamini mke wangu, sawa? Utapona. Nakupenda sana mke wangu,
Penda pia.
pole sana. Nitapambana mpaka dakika ya mwisho, utakaa sawa sawa.
Mpenzi wangu, mpenzi wangu, unalala?
Afu mtu akilala basi unamwacha apumzike bwana, mbona hivyo?
Amka.
Vipi?
Safi, niambie.
Swali ile mwangu unakera ujue.
Nakera nini bwana? Sasa unalala nini?
Kuna ndoto nilikuwa naota nzuri sana.
Upo Marekani au?
Yaani sio Marekani tu. Zaidi ya Marekani. Sio poa. Nilikuwa mbali sana.
Asi. Sasa mpenzi wangu, leo bwana nimekuja na jambo jipya.
Naam. Jambo gani hilo?
Leo katika pitapita zangu nikaingia zangu YouTube. Nikakutana na tangazo
Tangazo gani sasa?
la kuhusu lile tatizo lako mpenzi wangu la nguvu za kiume.
We.
Kweli wakawa bwana wanaelekeza vitu fulani vitu fulani, yani aina za madawa.
Ndio.
Nikasema sio mbaya hili jambo zuri, maana si wenyewe ili tatizo tunalo, au sio mpenzi wangu?
Ndio.
Nikasema nitengeneze na mimi nini dawa. Na kilichofanya mpaka mimi nikasema nitengeneze, kuna watu yani ambao wanatoa ushuhuda, yani ambao wamepona kuhusu hilo swala. Wamepona na mpaka sasa hivi wapo wanaenjoy kwenye ndoa zao, mpaka wameshapata sasa hivi na watoto.
Hebu kwanza subiri. Kwa hiyo hiyo dawa unayo?
Ndiyo ninayo, imetengeneza mpenzi wangu. Yeah.
Kwa hiyo hii hapa hii ndio dawa gani sasa hii?
Hii dawa ina majina mengi lakini imetengenezwa kwa aina nyingi sana za dawa.
Wewe umetengeneza sasa?
Ndiyo nimeitengeneza. Hiyo dawa ina msungumili,
Ehe.
msonobali, kitunguu swaumu, tangawizi, bamia, nazi. Nikasema sio mbaya, nikakuwekea na vikaranga kidogo chombeza mpenzi wangu.
Namshukuru Mungu, mimi niko poa sana. Sijui nyie huko mnaendeleaje? Oho. Mungu atamsaidia atakaa sawa. Sasa kuna kiasi kadhaa hapo nimekutumia, utaenda kwa wakala then utakitoa. Ila nipende kuomba kitu kimoja. Nakuomba yani umwangalie sana, umlinde, umtunze. Mimi nipo kwa ajili yenu. Sio kwamba nawatenga, natamani nije huko leo kesho, sema majukumu tu ya kazi yamenibana. Napambana usiku na mchana ili niweze kuwasaidia. Kwa hiyo nikuombe please, nenda sehemu yoyote, mimi gharama zake zote mimi nitalipa. Nipo radhi kutoa mshahara wangu wote ili niweze kuwatumia nyie. Natamani ile furaha ambayo tuko nao mwanzoni tuwe nayo sasa hivi. Mimi mwenyewe moyo wangu mimi unaniuma sana kusikia kwamba bado hajapata unafuu. Moyo unaniuma sana. Ila tumwachie Mungu kwa sababu yeye ndio muweza wa yote. Atajua mwenyewe anafanya vipi. Okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini zingatia msosi unampa kwa wakati, dawa zake pia kwa wakati. Mimi najua katika familia yetu kuna nafasi moja tu ambayo hatujaweza kuipata, na hatupo kama watu wengine. Sasa hiyo nafasi nataka niikave mimi. Nitakuwa baba, nitakuwa kaka, ili niweze kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa katika familia. Nao kuhusu madogo, waache upumbavu, watulie nyumbani. Na kuhusu ada zao, mimi nitakutumia. Kila kitu kitakaa sawa. Ila kuna mchongo na usikilizia. Ukikaa sawa, mimi nitakuja. Mimi sikuwa na nyie karibu. Sio kwamba sitaki niwe na nyie karibu, sema harakati tu za hapa na pale zimenibana. Lakini natamani ile faraja ambayo tulikuwa nao mwanzoni iweze karudi leo hii tena. Okay, sawa. Yaani unavyoniambia hivyo moyo wangu mimi unazidi kuniuma.
Na hii dawa anasema inatibu sana mpenzi wangu, yani ni uhakika.
Ase? Kwa hiyo una uhakika kwamba nitapona hii?
Ndiyo utapona kwa sababu yani watu wanashuhudia wengi na wanaenjoy kwenye mahusiano yao.
Sasa labda nikwambie kitu. Kwanza nikushukuru kwa kupambana, kwa sababu najua kabisa unanipenda na hata mimi mwenyewe nakupenda mpenzi wangu. Hii dawa kama kweli itaniponya mimi, nakuahidi kitu, haki ya Mungu tena. Sawa? Yaani mimi sitafanya na mtu mwingine yeyote, kwa sababu nguvu zote ambazo ziko humu zitakuwa zipo mwilini kwangu na zitakuwa ni mali yako. Sawa?
Afu songee sana mpenzi wangu. Afu na kingine.
Naam.
Hii dawa ukishakunywa unalala ndani ya masaa hayo Matatu.
matatu.
Ndani ya hayo masaa matatu ukiamka kitu hivi.
We.
Yani ni kazi, yani upo vizuri kabisa, umepona mpenzi wangu, yani unafanya kazi kabisa. Na ili kukuaminisha mpenzi wangu, nalala hapa hapa ili ndani ya hayo masaa matatu yakitimia nikuamshe. Na nikishakuamsha si mambo yatakuwa yapo sawa, tuanze mechi. Na sio eti nikisema mara nirudi nyumbani, nikirudi nyumbani alafu wewe ndo umeamka ndo uko vibaya. Wenzangu wale vya kwanza mimi nije kula makomba. Ah, hey. Hapa hapa na hapa hapa.
Ah, oh, utaki makomba.
Ah, kama makomba ya nini?
Maana makomba anasemaga zile pombe za mwanzoni mwanzoni zile ambazo laini laini ukinywa ulewi. Ndo makomba hayo.
Ndo Makomba ya mwisho. Wenzako washakula vizuri, wewe unamalizia makomba. Ndio yanaitwa makomba.
Basi sawa.
Ndo sitaki nalala hapa hapa. Alafu na kingine, usione uwe mbamba. Wembamba aleli baba. Treni inapita. Oho, behewa baba.
Sasa Mwasi, hayo masuala ya treni, sijui behewa, hata likiwa na behewa si inakuwaje? Mimi ni zaidi ya treni.
Asubutu.
Ah, kwa unanibishia.
Leo tutaoneshana. Yaani hichi kitanda leo. Ah. Wewe acha tu.
Hii dawa itakuwa bora sana.
Basi.
Ah, kwa sasa hii dawa ndio inaitwa jina lake sasa tuiteje hii dawa?
Hii jina ina majina, hii dawa ina majina mengi. Wengine wanaita mwana ukome. Wengine wanaita mkanye mwanao.
Hey, ehe.
Yaani mpaka majina mengine yanachekesha.
Sasa hii tuiteje hii?
Hii tuiite mwana ukome.
Wow.
Ehe.
Hata kama bado sijainywa hii, hii itakuwa mwana ukome. Hebu ngoja niigonge kwanza. Mimi naona masaa matatu mengi sana haya. Masaa matatu. Kwa hiyo unakunywa yote au unakunywa kidogo?
Kunywa yote, sio kidogo, kunywa yote mpenzi wangu, madevu huyo.
Uliogo. Sasa hivi naona mambo si haba. Ngozi natakata. Shepu ndo usiseme. Mwenzetu tunaogea maziwa.
Ha? Sio rangi shoga yangu, angalia huo mkono babu. Dazuo na mkono huo.
Na uona uko nyuma ndo usiseme.
Hapo. Kaka huyu.
Kazi ya kaka hiyo.
Ha, kama vile ni yani nyie jamani, huyu mwanamke alivyokuja huyu alikuwa amenyata huyu.
Hey! Hala! Friji la mtaa. Leta ya moto upate yale Uganda. Friji halina tozo, friji halina bambamba. Safi kwa matumizi. Hey, hey. Hala!
Mjini babu, tamba wewe. Mwanamke jiachie. Kaka tunaye, tunatamba naye. Alafu sikiza nikwambie. Hivi dada wewe ulikuwa unamuona kaka alivyokuwa mchafu mchafu tu yupo yupo tu.
Sasa hivi kaka kipita.
Cheki mwanamke.
Ajua kabisa kaka anakaa na mtu.
Wanasema kabisa huyu jamaa tayari ana jimbo yuko nalo ndani.
Alafu leo huyu useme mimi kaka, kaka hiyo kwio.
Kaka, kaka bongo, bongo.
Ha! Halo.
Yupo kwanza.
Kwanza yupo. Hayupo. Sisi tunajiachia hapa kumbe mtu yuko ndani.
Lete mambo, lete mambo.
Ukaja ukatuponza hapa, ukaja ukatuponza hapa.
Mwisho wa siku tukashinda mpaka kuongea, mwisho wa siku tunakutana na kaka tunafanya kuangalia chini.
Hey, hey.
Sikiliza, mimi mwenzako nimesikia tetesi huko nje. Huyu sio tena kaka. Huyu unaambia yule mtoto wake leo aliyekuja naye.
Aha.
Mtoto wa kaka.
Yaani udugu.
Kwanza huyu
Mwanaume mtu anapita. Mtege siku moja moja.
Fanya kuna kama unavaa kinani kimtandio, sio kanga, kimtandio.
Kaka anajipitisha. Jipitishe mwaya tena makusudi naenda kuoga.
Sasa
Kaka hapo ndo naenda kuoga.
unafanya kusugua gaga na kuambia che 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 che.
Taratibu unalitikisa.
Moja moja.
Ila dada zangu mmenishinda tabia.
Bwana Ni chungu, hii itakuwa mwana ukome kweli.
Chungu. Hiyo inaitwa mwana ukome.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo navisikia huku. Yaani naona kama ndo inashuka.
Ni dawa nzuri, alafu hii inabidi uinywe yote paka iishe, sio unaiacha hivi. Kunywa yote paka iishe.
Unajua kumeanza kushtuka shtuka hivi.
Usiniambie mpenzi wangu.
Serious, inaweza ikachana nguo hapa, huwezi amini. Nitaimaliza hii.
Kunywa yote hasa hivi ili ndo ulale.
Sasa nitakunywa kidogo kidogo.
Kunywa bwana. Sasa ukishakunywa ndo unalala ndani ya masaa 3.
Haya sawa.
Sasa uchungu bwana kidogo tu mpenzi wangu. Aha. Yote sio. Ah. Ah. Ni chungu.
Alo ni chungu.
Unajisikiaje bwana? Mbona kama una hema?
Unaona kama huku tayari.
Tayari nini?
Serious, yani ameshaanza kuamka huyo jamaa.
We nawe umekunywa tu sasa hivi.
Hi?
Mara
Ona. He? He?
bado sida.
Ona. Ha, unajua nini? Yaani kuna kitu kisa nakisikia. Ona na mko nacheza. He? Wewe sio masiara unajua?
Subiri kwanza ndani ya masaa 3 ulale kwanza.
Hamna, mimi nahisi matatu hayafiki.
Ndio maana nimekwambia tulale, ninalala hapa hapa.
Matatu hayafiki.
Ah.
Yaani hata uchungu sasa siuoni. Mimi naona hapa kweli. Ehe. Umeona? Umeona?
Yaani una kimwemwe. Lala ndani ya masaa 3.
We kweli? Hebu weka chupa kwanza.
Yaani hiyo ndani ya masaa 3 uko free. Yaani uko vizuri mpenzi wangu, na ukipona na kuahidi hadi mtoto nataka nikuzalie mpenzi wangu.
Unajua kuna vitu ambavyo vinapita pita huko.
Ah, inabidi ulale mpenzi wangu.
Yaani kama la fulani hivi. Naona kama utamu utamu hivi.
Au sio?
Yaani unapita huko. Unapita huko, unaona huko?
Marefu acha hizo. Ona mpaka jasho linakutoka.
Sasa ndio dawa inafanya kazi. Ndio maana nakwambia masaa 3 mengi.
Masaa 3 mengi sasa unataka iweje?
Inaweza kawa sasa hivi mambo yakawa fresh.
Subiri lala kwanza ndani ya masaa 3 mambo yatakaa sawa.
Na sio? Hamna bado kwa unafeli. Wewe kubali na saa 1 tu.
Lala hapo na mimi tutakuwa hapa hapa, maana mimi nalala hapa hapa leo. Tunakuwa wote. Usipoamka kwa wakati nakuamsha mimi.
Ile dawa kali.
He? Yaani mmenishinda tabia nyinyi. Ah, siwawezi.
Malai.
Hey! Halo. Kwa tabia gani? Tusikwambie.
Tukae nayo moyoni, tuumie vifua.
Kaka. Hey!
Afu kwanza mimi ananikera huyu. Huo mwili.
Yaani mimi ananitoka.
Yaani Mungu tu anajua kwamba huyu mtu nikimpa huu mwili mama anapasua.
Na anajua, yaani kama ndio Mungu anasema hivi jamani, wewe Dazu, unataka nini?
Sasa ndoa mapema.
Ndoa, chapo kaka. Yaani asubuhi kweupe.
Wasu, yani nisikilize mimi ninachokwambia, yani mimi shughuli ninaisimamia kuanzia mziki, matarumbeta, Kigoma, mama nakamatia mimi, siachi kaka.
Kibao kata. Unajua kibao kata?
Kaka huyo.
Yaani nyinyi mlivyoishi upe. Hey.
Unataka nini bwana? Sisi tunataka kaka avute jiko rasmi kwa ajili yako.
Mna shida gani? Tena huo mziki siku 3. Yaani hapa uwanjani hapatoshi.
Kaka huyo.
Mtaani watapaelewa. Yaani wataelewa jamani huko kumekucha.
Sasa lete nani? Kwanza hivi kwanza katoka wapi? Sambula chioli.
Yaani hey! Sambula choli.
Cheupe mie nitasamba na kakaangu mjini.
Halo.
Mpe mambo yake tuondoke.
Alafu sikia. Sare tatu tatu upo.
Kijola hichi, kijola hichi.
Hey.
Baba kijola kina chanua nani paka huko.
Sasa wewe jifanye kama uelewi uoni kinachoendelea. Oh. Hey. Subiri wenzio wamuai.
Mimi nimeshakwambia, yani mimi kuanzia tarumbeta, sijui muziki, sijui Kigoma.
Basi tuachie sisi.
Nimekwambia nafunga mta kuanzia Mbuyuni mpaka hapa.
Sare tena sare tatu tatu, sare tatu tatu.
Nimekwambia mpasuo huu hapa.
Hebu haya sawa, nitamwambia Baba Jiva nime.
Hey! Halo! Mwambie kaka.
Mwambie aje uje.
Mpenzi wangu. Mpenzi wangu. Unalala?
Si muda wa kulala huu.
Sasa hivi saa ngapi?
Nini sasa?
Muda umeenda. Kama uamke baada ya masaa 3. Sasa hivi sijui saa ngapi. Masaa 7 yote umelala. Vipi mpenzi wangu?
Safi.
Vipi?
Safi. Ila sio safi sana.
Kwa nini?
Naona kama kuna vitu vinaingiliana hapa.
Vitu gani tena?
Sielewi ujue.
Wewe nini?
Sijui kwa sababu tumelala sana.
Sasa kulala kunahusiana nini? Tufanye bwana. Tufanye bwana, mimi nimemisi.
Yaani hapa mimi naona kama kuna mistake.
Mistake ya nini?
Sio bure kwa sababu mimi dawa nimekunywa.
Sasa kama umekunywa kuna tatizo gani? Mbona leo nataka unichanganye?
Na kuchanganya vipi sasa?
Sasa unasema dawa bora umekunywa, sasa kuna nini? Mbona kama unanichanganya?
Yaani hapa kuna kitu itabidi tukifanye hapa.
Usinichanganye, yani kuhangaika kote huko nimehangaika, nimetafuta dawa, nimefanya nini? Kwani dawa wewe hujanywa?
Nimekunywa.
Hasa kama umekunywa inaitwaje dawa yenyewe?
Dawa inaitwa mwana ukome.
Ah, kwa hiyo ndio umenikomoa.
Sasa ndio tunaendelea mpenzi wangu.
Tunaendelea nini? Maana kama yani toka muda mpaka kuamka kwenyewe nimefanya kukuamsha. Yaani umerelax tu, inaonekana hili jambo unalizika nalo, si ndio? Au mwenzangu una ratiba zako ambazo unazipanga mimi sizielewi.
Hapana. Sina ratiba yoyote mimi.
Sasa ungekuwa huna ratiba ungeniamsha kwanza, au kimetokea nini ungeniamsha.
Mimi dawa kweli nimekunywa. Na imeniingia mwilini vizuri tu.
Sasa kilichofuata, na nimekwambia kabisa kwenye hiyo dawa kuna michanganyiko mingi.
Ndiyo nakumbuka.
Inaitwaje kama unakumbuka?
Ila hapo hiyo michanganyiko ile ni mingi kweli. Sasa nilipokuwa nani muda ule wakati unaniambia ilikuwa inanivuruga vuruga. Maana wewe umeniambia kwamba kuna sungumili, msonobali, tangawizi, nazi, sijui na nini kile kingine tena na nini karanga pia zilikuwemo.
Haya, vyote hivyo vimekufanya ukalala, sio yani ukapona bali ukalala mazima, si ndio?
Sasa ukiniambia nimelala unakosea kwa sababu wewe mwenyewe naye ndio mwenyewe si ulichelewa kuniamsha.
Unanichezea akili wewe. Niambie kama una jambo lako muhimu. Una jambo lako ambalo unalipanga wewe, tusichanganyane akili hapa kupotezeana muda.
Mwasi, jambo ambalo nimepanga mimi ni kukupelekea moto. Umenielewa vizuri? Na sina jambo jingine. Na kwa jinsi ninavyokuheshimu, mimi nilijua kwamba huo mzigo ambao umeletwa utanifanya mimi niwe fresh kabisa.
Sasa kimetokea nini?
Kilichotokea kwamba kuna mawazo mengine ambayo nimeyapata.
Mawazo gani?
Yaani kuna plan B natakiwa niifanye hapa ili kusudi nikulizishe mpenzi wangu.
Plan B ipi?
Safi kabisa. Naomba simu yako. Na mimi hata siku moja sijawahi kufeli kwenye jambo ambalo nikilipanga mimi kama mimi. Sijawahi kukosea hata mara moja.
Sawa mpenzi wangu, basi kama hiyo plan B tu nani?
Una bando?
Lipo.
Sasa hivi yani ndani ya dakika hizi, tena dakika 2 tu zinatosha, mbili kwanza zenyewe inaweza kuwa nyingi.
Sawa.
Hivi Mwasi, hivi zile nanili zile video za wakubwa zile, mbona mimi sipati kila ninapohangaika hapa?
Za nini?
Za wakubwa zile video za wakubwa.
Sasa video za wakubwa wewe za nini? Ina maana unataka kuniambia wewe huwezi kufanya hili jambo mpaka uangalie wanaume wenzio wanavyoshughulika?
Hebu basi nisaidie bwana, mjui nafanyaje bwana, mbona hivyo?
Nikusaidie nini? Maana kama msaada wangu mimi niliofanya hapo nimefanya hapo imefika, yani inatosha. Hapo inatakiwa wewe mwenyewe. Yani mtu unalala unajilaza kabisa, una relax au unalizika na hili jambo. Eti video za wakubwa. Ina maana huwezi kufanya mpaka uangalie wenzako wanavyojishughulisha.
Shika simu yako.
Leta upo bwana wewe, usinichanganye mimi. Kama unitaki niambie, mimi mwenyewe nishachoshwa. Wenge kwa wewe unafanywa vitu kama hivyo, ungejisikiaje kimfano? So unatoa tu macho, ingekuwa wewe ungejisikiaje?
Ufike sehemu basi unakuwa na kikomo cha kuongea, maana naona kama unanisikitisha moyo wangu.
Na kusikitisha moyo wako wa nini bana? Vingine unafanya makusudi, unanichanganya tu mimi hapa.
Mke wangu, hemfika wakati kwanza unakuwa na huruma. Kuna ninavyosweti hivi natiririka na jasho. Hivyo unavyonilazimisha mimi, yani unahisi kama Mungu vile ambaye unaongea naye hapa karibu yako. Mimi sio Mungu.
Mimi sitaki kuongea sana. Sitaki kuonekana mwongeaji sana. Yaani hapa mimi ninachotaka ni jibu langu moja tu. Huo muogo napata au sipati?